Kwa heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, marhaba. Namshukuru Mwenyezi Mungu atuamsha salama kabisa hapa. Kama unavyoona hapa tupo kwenye kijiji chetu cha Mwembe Simba hapa. Tumetulia, tuna raha tu.
Mna raha sana.
Kwa sababu hata kama tukiongea tunaonekana kama sisi tunaringa ni. Ukimsalimia hata mtu anaonekana unaringa. Sasa sisi tunyamaze kimya au tufanye, haieleweki sasa.
Kwa nini sasa?
Labda sasa mimi naona kuna chuki tu imetawala hapo.
Kuna hicho ambacho kinachoendelea sasa hivi, Simba Sport Club imeingia fainali ya CAF Confederation, na upande wa pili kuna maneno mengi sana, hususan kuelekea hiyo fainali ambayo inachezwa tarehe 17 kule Morocco. Wanasema shuleni nenda kuishia kule kule Morocco, na wamesema safari hii nyie si mliwaalika mashehe, mkawaalika Mwamposa, mkaleta wazee, mkaleta nani, na wenyewe wanatia mkono, wanaingia moja kwa moja kuhakikisha mnakosa kombe kabisa kabisa. Mzee Mwepa,
Ni nani kwanza huyo anazungumza? Hebu mweke hadharani afu yani nimjue nianze kupambana naye.
namfunga kwenye bracket na natembea na kauli yake.
Wote mbea na kauli yake, lakini sasa labda ajue, yani ajue anachokizungumza Mesia kwamba klabu ya Simba safari hawawezi kurudia makosa 1993. 93 ulikuwepo?
Nimesoma historia.
Umesema historia ulikuwa upo.
Nilisoma historia ya Simba.
1993 kuna jambo lilitokea ambao kwa kupitia nani Cawabe Media nataka niwatahadharishe hao ambao wameanza kuzungumzia kwamba safari wataingia front zaidi kwenda kufanya uharibifu huo. 1993 walituundia kuna kikamati fulani ambacho cha kusaidia kombe libakie Tanzania.
Mlishirikiana wote.
Nisikilize kwanza, sisi hatujataka kushirikiana. Lakini maadamu kwa sababu ilipita kwenye siku Wizara ya Michezo, wenyewe ndio waliunda kitu kama hicho. 1993 waliunda hicho chombo hicho kusema kusaidia kombe libaki katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa sababu sisi watu wa Simba ni weledi, tukawa tunagundua kabisa hapa tunaenda kuchafuliwa ili jambo letu limeelewa. Lakini kwa sababu watu wameshika mpini, kama kuacha tukongoje tuangalie jinsi ilivyokuwa. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio tulichokiona vile. Tulichanganywa virusi katika ile kamati ile pale.
Mlichanganyiwa?
Virusi katika ile kamati kile.
Kiaje virusi vilikuwaje?
Kuna watu waliingia pale ambao walikuwa viongozi wa TFF, viongozi wa FAT kipindi kile, wakawatafuta majina yao. Utagundua kwamba wale viongozi wale walikuwa ni umamwiko, na sisi wa mashabiki wa klabu ya Simba tulikuwa tunawalalamikia kwa sababu kuna mambo mengi zaidi waliyafanya kipindi kile kwa kuihujumu klabu ya Simba, umeelewa? Mpaka tunaenda kuelekea kufika fainali, hapa katikati tumeshaanza kuhujumiwa.
Hujuma zilikuwa nyingi.
Tulizuiwa kumchezesha mchezaji mmoja anaitwa Rajabu Mwinyi, alikuwa midfield ya kutoka Burundi. Tarehe ya kwenda kucheza mpira siku ile, watu hao nyuma mwiko kwa kushirikiana na viongozi wa FAT kipindi kile wamepeleka barua, wamewapa barua Manzil United ya Swaziland, umeelewa?
Wamepeleka?
Manzili yale ya Swaziland. Rejea kwenye kumbukumbu hizo utazipata nazungumza. Imepelekwa barua FAT, wale FAT wamewapa jamaa wageni hao. Wale wageni hapa wamempa Kamisao ile mechi ile pale. Kwa hiyo Rajabu Mwinyi alizuia kuchezea klabu ya Simba wakati tulimsajili akiwa halali kabisa. Rajabu Mwinyi kwa taarifa alikuwa amesajiliwa na nyuma mwiko. Sio umeelewa?
Kumbe alikuwa amezunguka mbuyu.
Baada ya kusajiliwa nyuma mwiko, baadaye wameshindana katika mambo ya nani? Mambo ya sign fee. Mchezaji kutoka Burundi ana wakala wake, wakaamua mchezaji akagoma kusaini na nyuma mwiko, akaja kusaini na klabu ya Simba. Kusaini klabu ya Simba tumeshampeleka mpaka nani kafu kule. Jina lake liko kafu. Tunataka kucheza mechi na nani Mazi Swaziland, mechi ya kwanza kabisa hapo. Rajabu Mwinyi inaandikwa barua bana, marufuku asicheze kwenye klabu ya Simba. Lakini hao hao ambao wametuzuia hapa, hao hao tumeshafika fainali, wanaunda kamati na wanachukua na nyadhifa kubwa, umeelewa? Watu wenye akili zetu kajua kabisa hapa bwana, huu mpira umeshaingiliwa pale.
Hapa tumeingiliwa.
Na ndio maana tunatoa tangazo kupitia media Cawabe, media kubwa Cawabe Media. Na nyinyi mmekuja umeniuliza swali kwamba kuna watu wamesema watalala usiku na mchana, sisi tusichukue kombe. Hizo habari tunazifahamu zipo. Walianza na El Masry, na mimi naenda mbali zaidi, viongozi wangu wa klabu ya Simba, tuweni makini zaidi na hawa wanaitwa nani, hawa wanaovaa vizibao zibao vya wa TFF kina nane steward.
Sio waja.
Kuna baadhi ya steward hawa ambao ni mamluki wanatumika na nyuma mwiko.
Wanatumika?
Wanatumika na nyuma mwiko, na majina yao ikibidi Viongozi wa klabu ya Simba mtutafute, tutawapeni majina yao, muanze kuwapeleleza wale, marufuku kuonekana katika uwanja wa Mkapa.
Wanatumika wanapenyeza nini?
Tumeona mechi na mechi na Almasi leo, umeelewa? Wameelekezwa mpaka sehemu za kupita. Wale steward wale wanavaa vizibao vya TFF, tunawafahamu majina yao. Tutaweka hadharani kwa sababu safari tunataka kombe. Hatutaki kucheka na nyani.
Kimzaha.
Hatutaki mzaa. Na hata nyewe waandishi wa habari, hilo onyo lazima tunawapenda waandishi wa habari kuingia na mabegi yenu katika uwanja wa Mkapa pale.
Na sisi.
Tunataka mwandishi wa habari onesha mic, onesha kamera yako, onesha stendi yako, mnaingia wangapi wawili pale, begi weka kule, mna nani kwenye baa minazini.
Kwani mabegi yana nini? Au mnaamini kuna vitu mnaamini nje ya uwanja?
Nimekuambia nyinyi mnatembea na nazi, mnatembea na sindano, mnatembea na ndimu. Tumeshakamata waandishi wa habari zaidi ya watano vile vile.
Wanatembea na nazi ndimu labda kwa mapishi yao.
Ndimu wanakaa kwenye magoli yetu kule, umeelewa? Sio kwa mapishi sasa, mapishi yanavyofanyika uwanjani pale.
Kitoka aenda kupika.
Na mpaka hata wachambuzi wa, umeelewa? Wale hawa nyuma mwiko wanatumia mpaka hata hawa bonani hawa watu wa nani hawa watu wanaokota mipira pale.
Bolboi.
Safari tunachunguza kila kitu. Tunaweka mesa CCTV ambayo itakagua mpaka nia ya mtu.
Nia
Mpaka nia ya mtu. Hatutaki mchezo sasa.
mezamilia.
Yaani tumedhamiria tutakagua mpaka nia ya mtu.
Kama na nia mbaya
Kama ana nia mbaya pale kimskani tu pale, bakora 50 atakuja kupigiwa hapa.
bakora
Bakora 50. Tumedhamiria kuchukua kombe, hatutaki mchezo. Ile tunachozungumza ni cha ukweli na tutakifanyia kazi cha nani kitu cha ukweli. Na tunajua ile ni mechi ya kote sisi. Washabiki wa Simba ni washabiki waelewa. Hata kama kiingilio itakuwa shilingi 20,000 mechi ya fainali, tajaza uwanja.
mnatoa 20,000.
Hatumhitaji yani nyuma mwiko, nenda kwenye miembe kaangalie mpira wako pale. Tulia huko nyumbani kwako.
Ila nyie mbona wazee wale wanaruhusiwa wanaingia uwanjani?
Wazee gani?
Wale wazee mara meneja hawamtaki, watu wanawasikiliza, sawa.
Nani?
Si wazee wenu wale mnawatumia
Wa klabu ya Simba ndio muhimili namba 4 katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hilo lieleweke.
ndio muhimili
Muhimili namba 4, si kuna mihimili mitatu ya dola.
mitatu ya dola.
Si kuna nini? Kuna bunge, kuna serikali, kuna mahakama. Muhimili wa 4 wa dola ya Tanzania ni klabu ya Simba katika masuala ya michezo.
Ndio maana nyie mkiamua jambo lenu hamna mtu anayepinga, watalia lakini watafanya.
Watafanya tu. Na hiyo onyo hili linaendelea kwamba tunakwenda katika fainali yetu. Hii mechi inahusu klabu ya Simba na RS Berkane. RS Berkane na klabu ya Simba. Tunachohitaji, hatutahitaji kuchanganyiwa mambo. Ukijiona wewe ni nyuma mwiko, usiingie front katika masuala haya, umeelewa? Usiingie front kwa sababu klabu ya Simba tumejipanga. Ukijiona wewe ni kunguru wa kijani, kaa mbali na haya matukio ambayo tunaenda kuyafanya sisi.
Mnawaogopa sana wakati wenyewe kwenye fainali yao dhidi ya USM Alger waliwaruhusu mkaingia ndani mkatizama soko.
Nani?
Waliwaruhusu.
Watu wa Simba ni watu wa mpira. Umeshamuona nani mtu wa Simba anaingia na begi kama nani, kama anahama nyumba? Umeshamuona mtu wa Simba pale, shabiki wa Simba kavaa jezi pale, anaingia pale na begi kama kapia notes.
Kwani Wayanga wanaingia na mabegi?
Hawa watu mashabiki kwanza kina Godi Yanga, mabegi kama mtu anapanda mlima Kilimanjaro. Kuna nini ndani ya mabegi?
Labda wana maji.
Maji ya nini? Maji kunywa. Maji yanauzwa ndani kule. Maji yanaruhusiwa kuingia ndani pale. Si yako ndani. Hatutahitaji, ndio maana nasema hata waandishi wa habari nyinyi mnatumika. Tunajua waandishi wa habari wengi zaidi wanatumika, na mpaka sasa vikao vinaendelea kwa kuwatumia waandishi wa habari. Ili onyo waandishi wa habari tutakuja kuliona pale.
Tapoteza watu.
Tutakaa mlangoni mimi, yani na kamati yangu mimi pale. Tukikugundua pale unaweza ukapewa kesi ya kutakatisha pesa pale ukapotea katika nchi hii hapa.
Ataweza akapewa, akigundulika mtu anatia mkono kwenye hii mechi ataweza akapewa
Ni kesi ya utakatishaji wa pesa tu hiyo.
kesi nzito.
Yaani kuhujumu klabu ya Simba ni sawasawa umetakatisha pesa. Yaani hilo ni onyo tunatoa hilo. Shabiki wa aina yote akithibitika kama anataka kuhujumu klabu ya Simba, kombe lisibakie, wakati Mama Samia mwenyewe kashawekeza nguvu zake zote pale, utapewa kesi ya kutakatisha pesa, familia yako itapata janga kwa sababu hautatoka kwa kipengele cha aina yote pale. Yaani kesi ya kutakatisha pesa ina maana kidunia, ukitumbukiza pale ndani ndio umekwisha.
Tutegemee hii mechi wazee kuongezeka, manabii, mitume kuongezeka kwenye hii mechi.
Sisi tunamtegemea kwanza Mwenyezi Mungu, umeelewa mpaka hapo. Kuvuka kwetu kote sisi tumevuka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio kaamua kukadiria safari hii Simba afike fainali, umeelewa? Unaweza kufanya sababu kubwa zaidi, lakini kama Mwenyezi Mungu akiwa hataki ufanye ile jambo halitokei.
Lakini sio tunamtanguliza Mwenyezi Mungu na sababu zinakuwepo. Na ndio maana kwanza lazima iwepo sababu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kitu bila kuwa sababu na sababu. Ndio maana tunatoa sababu hizi hapa hizi ambazo zilipelekea sisi tukapoteza kombe 93. Tunarejea kupitia media hizi kwa kuwatangazia kwamba hii ni hali ya hatari kuelekea fainali ya tarehe 25. Ukiona huhusiki na hiyo fainali hiyo, kaa mbali, kaa mita 8,000
Mita 8,000.
kwenye corona, si mita 1 kwenye corona, lakini kwenye fainali ya mita 1,000. Kama huhusiki na nani na fainali.
Sio mwana finali.
Sio mwana fainali, kwa sababu wana kama na fainali.
Ila mtashirikiana
Wana fainali wapi? Wapi walicheza fainali?
2021 hilo ili kombe si pale pale Mkapa.
Wapi? Wapi? Kwa Mkapa kombe lilikuwepo.
Kombe si unaenda kumalizia.
Na kombe kwa nini kombe limalizwa kule? Wewe unajua sababu yake?
Sio alianzia nyumbani kumalizia.
Hawa
Wao?
huni. Kwa sababu watu wale FIFA wale wameangalia CAF wale wameshauriana na FIFA, kwa sababu unajua ili kwenye finali yao utakuta na Infantino yuko ndani pale. So umeelewa mpaka engineer hawezi kuwa, yani engineer atakuwa ni mlinzi tu wa mageti kule.
Engineer ndani. Engineer si nini?
Engineer hawezi na nakwambia tena, narudia. Ukimwona engineer kwenye wageni wa heshima pale, njoo chukua shilingi 50,000 hapa.
Engineer si anawakilisha kafu mwenyekiti
Anawakilisha wapi CAF wewe? Pale utamkuta kuna Badra. Badra yani Badra ambaye ana cheo pale, ana kiti chake pale. Engineer ofisi yake iko wapi?
Morocco.
Morocco ndio makao makuu ya CAF.
Sasa ndio ofisi hizi za
Makao makuu ya CAF wapi?
Kwa hiyo ofisi yako engineer hujui.
Makao makuu ya CAF wapi? Wapi? Kwa nini wewe Morocco?
Sasa kule si
Kwa sababu ni mloo wa madaraka, kashapigwa hela zake pale, wamempa kitu kule Morocco kule.
pigwa hela kumbe.
Kapigwa tu hela pale bwana, wewe kaa kwenye kiti chako pale. Mbona kila siku anazunguruka kama nani?
Ila kwenye vikao vingi mbona tunamuona engineer vikao
Kikao gani ambacho cha CAF wamekaa pale, unamkuta engineer S pale, yani Misri yuko pale.
hajawahi kuonekana.
Pale utamkuta Badra Gonzalez, mwanadada shupavu, jeuri, kiboko ya yani kiboko ya wahuni.
Ndio katulia.
Yani kiboko wa kuanzia ya TFF, kiboko ya yani hawa wahuni hao.
Ndio kiboko yao.
Ndio kiboko yao nani.
Kwa hiyo engineer hata kuwepo pale.
Atakuwa ni mlinzi kwenye mageti, kwenye yani atakuwa kwenye magari huku. Yeye pale ataenda kulinda gari ya yani la huyu yani Infantino, ataenda kulinda gari la Motsepe kule. Hawezi kuruhusiwa kukaa lile eneo lile pale, wanakuja watu wakubwa.
Mwalike, mbona wenyewe waliwaalika kwenye finali?
Nani?
Wenyewe waliwaalika mje mtazame.
Wapige fainali wapi?
Waliwaalika ile finali yao.
Wapi?
Si pale Mkapa aliwaalika.
Mkapa pale, ndio maana nimekuuliza swali, kula kombe pale. CAF wana akili, wamewaangalia kwamba hawa mashabiki wao tu peke yao kwenye mechi yao tu huwa hawaendi mpaka waambie kuna supu, sio kuingilio 200 uwapelekee kombe pale, yani ile mechi itachezeka pale.
Haiwezi.
Lingebebwa kombe juu juu, rafiki yangu.
Mechi isingechezeka.
Yani mechi haijachezwa tayari biashara imemalizika, Yanga bingwa.
Wale hapo wanaga vurugu.
Wana vurugu, umeshaona washabiki wote wa Yanga kama wapo. Mshabiki wa Yanga yeyote pale, umeelewa? Ili jambo nalizungumza kwa ushahidi. Mshabiki wa Yanga ukienda kwenye ukuta, hata usikuta mwembe Yanga hapo. Huu ukuta unaona unazunguka. Wewe chola mlango tuweka kitasa pale. Waambie washabiki wa Yanga tupite pale, watapita wote.
Uchole mlango
Uchole mlango kwenye ukuta pale. Waambie washabiki wa Yanga jamani, tunaingia kupitia mlango huu hapa. Yaani wewe kaa nyuma tu. Wewe utaingia kwenye ule uwanja kwa sababu utakaotangulia kuvunja ule ukuta wale ni mashabiki wa Yanga.
mashabiki wangu.
Kwa sababu hata kuingia mpirani wanatakiwa wawe na discipline. Tumeona kwenye nani unasema sisi ni finali yao, unasema wewe mageti yamefungwa lakini saa 4 tu yameshavunjwa.
Ila hatujaona wenyewe kupigwa rungu na kafu.
Nani?
Yanga hatujaona kupigwa rungu.
Kupigwa rungu na kafu, umeelewa? Sio kwamba kwa sababu wale wanaitia sana nchi. Sisi kupigwa rungu na kafu, sisi tulichokozwa na wale NC X faction.
Nyie ndio mlionekana mna vurugu sasa.
Na nisikilize. Tulichokozwa wale, na ndio maana adhabu kubwa tena sana wale jamaa walipata adhabu kubwa zaidi. Basi sisi tukapata na sisi tukapewa ile dola ngapi? Lakini kwa kuona kwamba sisi tumechokozwa na sisi ni mashabiki bora na tuna leseni ya kuongelea mpira Tanzania na duniani kwa ujumla, tukaona tufanye mchango, viongozi wasilani wasishiriki, wasilipe. Tukachangia hela pale, tukalipa lile deni lililomesia. Ni mashabiki bora duniani. Sisi ni mashabiki bora kushinda mashabiki wa Liverpool. Sisi ni mashabiki bora kushinda mashabiki wa Real Madrid. Sisi ni nakwambia sasa, na ushahidi upo.
Ndivyo ushahidi mashabiki wa Real Madrid.
Sima na ni certificate ya mashabiki bora na FIFA. Sasa
Wanasema kile kimbao tu.
sio kimbao.
Hebu tafute, yani tafuta mashabiki wa Liverpool, tafuta hiyo ambao wanaitaka wenyewe. Watafute dunia nzima.
Wanasemaje sasa? Wanasema nyinyi mashabiki bora, lakini kadi ya wanachama hamna wengi.
Kadi ya wanachama, yani kadi ya wanachama klabu ya Simba imeshakuwa kipusa.
Imeshakuwa
Kipusa. Sio kadi unagamba kwenye vilabu vya nani pombe za kienyeji. Kadi ukiitia hapa kuweka 3,000 tu tayari umeshapata kadi. Kadi ya Simba kuipata kwake lazima una milioni 5.
ndio upate kadi ya Simba.
Sasa wewe Jero tukashatia mzigo mkubwa pale. Kunaenda kwenye uwekezaji. Kadi ya Simba ipatikane.
Kwa hiyo hata mwenyekiti kadi ya wana Simba hatuna.
Nani?
Kadi hatuna.
Nani?
Hata mzee Mwaipaya
Ngoja mimi hapo umeelewa? Mimi kuna fomu zangu ziko kwa makamu mwenyekiti.
hazijafika juu bado.
Nisikilize. Ndio maana nakupa ni thamani ya klabu ya Simba uielewe. Wewe unataka kupata sana kodi nyingi zaidi za thamani ya klabu ya Simba. Yaani jinsi inavyopanda, umeelewa? Mimi nimeshaandika fomu yangu ina mwaka zaidi ya tatu sijapata kadi kwa sababu tulizuiwa, kwa sababu kwa jinsi thamani ya klabu ya Simba inapanda. Sasa nimeona James naye kashika mzigo pale. Wewe unadhani kadi ya Simba utapata kwa shilingi na nini? 100,000.
Kwa hiyo hatuwezi kuipata.
Kadi ya klabu ya Simba kuipata kwake. Umesikia? Umesikia? Kadi ya klabu ya Simba. Umesikia? Kadi ya klabu ya Simba kwa sababu nazungumza kwa ushahidi, huyu ana fomu yangu. Na nimeshamalamikia kabisa kwamba wana kadi, umeelewa? Lakini hazipatikani.
Hazipatikani ovyo ovyo.
Zimekuwa adimu. Umesikia? Kadi ya Simba zimekuwa adimu. Kadi ya klabu ya Simba kupata kwake karibu hata milioni 5 ndio unapata thamani yake kubwa.
Ndio unapata. Okay. Yeah, okay, shukrani.
Lakini za huku mpaka unaenda huku kwenye mabaa, yani hapa mimi nikiweka nini, nikiweka hela tu hapa. Nikituma na picha yangu pale na ileta sasa kadi ya Yanga hapa. Kwa sababu unapata hazina kificho. Thamani ya klabu ya Simba imekuwa ni kubwa zaidi. Onyo linaendelea na kila time tutakuwa tunaendeleza na onyo lile lile kwamba marufuku viluwiluwi kuonekana katika uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 25. Kaeni Kimbiji huko wote, kusanyikeni wote, kina Godi Yanga, kina Mwalimu, kina nani, kaeni Kimbiji, shughuli na watu taisimamia si wenyewe. Shughuli na watu na imeshapata watu wa kusimamia.
Okay, shukrani.
Asante.